Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mimi napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya Jumatano nilifika hapa. Baba akaita Jasmini. Jasmini ni mtoto wa kakaangu yuko Masasi.
Ndio. Sikia jina linaitwa Jasmini. Yuko wapi Jasmini?
Yuko Masasi, mtoto wa kakaangu.
Yuko Masasi.
Ndio.
Ninaona katika ulimwengu wa roho Jasmini yuko Masasi anasubiria naona mavuno. Naona kuna mavuno ambayo Jasmine alilima. Lakini naona yanaibwa. Naona anaibiwa. Sijajua ni nini. Naona kuna mtu anaiba.
Mimi nikatoka hapa mbele.
Ndio.
Nikafika hapa ukasema naona mazao yanaibiwa.
Ndio.
Nikasema ni kweli kakaangu amelima shamba karibia mara mbili nikasema ni mimi kweli. Na pale pale ukaniambia na wewe naona vitu vyako vinaibiwa.
Ndio.
Kwa kweli wiki iliyoishia ile nafsi yangu ilikuwa inanituma hivyo hivyo kwamba vitu vyangu vinaibiwa, vitu vyangu vinaibiwa.
Ndio.
Kwa sababu mimi niko na vyumba viwili.
Ndio.
Sasa kuna ile maombi yale ya manane ya usiku.
Ndio.
Nilipata nafasi ya kuja hapa Alhamisi na Ijumaa usiku.
Sawa.
Yaani nilipotoka tu kwenye shughuli zangu ikawa nakuja.
Sawa.
Ile siku ya Ijumaa natoka hapa nafika nyumbani. Nimekuta mlango mkubwa uko wazi.
Aha.
Yaani uko wazi kama mchana.
Aha.
Sasa nikajiuliza ni nani amefungua huu mlango?
Aha.
Nikawagongea wenzangu nikamwambia mbona mlango uko wazi mpaka sasa hivi? Wakasema sijui, labda kuna mtu ametoka nje. Kila nikimtu unaomuuliza yuko ndani. Basi mimi nikafunga mlango nikaingia ndani.
Aha.
Sasa ile juzi ulivyokuja hapa ukaniambia kwamba walitaka kuiba, bahati nzuri ulirudi mapema.
Yeah.
Yaani naamini kwa asilimia zote. Kwa basi sasa na kingine ukaniambia hapa huyo mtu yuko hivi, ni kweli vile vile mrefu na anafuga ndevu. Yaani ni hivyo hivyo baba, hujakosea.
Kwa kima kuzidi wewe kidogo.
Nilikuwa naye lakini nimeachana naye.
Umeachana naye?
Ndio baba.
Ana ndevu.
Ndio baba.
Ana madevu.
Babu, kuna vitu vilikuwa vinaendelea alafu mimi sivijui.
Aha.
Unaona yule mdogo wangu ndio ikawa sasa ananifungukia na mwanangu pia. Mwanangu wa kwanza akawa ananifungukia sasa. Kwa hiyo nashukuru madhabahu imenisaidia. Yaani sana. Na kingine nilikuwa nasumbuliwa sana na kiuno. Kuna siku baba ukasema wanaoumwa mgongo viuno wapite mbele. Ile siku nakumbuka nimeenda kazini nimekuta paka amekunya, mwingine nimemkuta yuko ndani pale ofisini kwangu. Usiku narudi nalala, siku ya Jumatano naota anapigana na paka. Nakuja naamka ndio hiyo shida ya kiuno ikanianza. Nashukuru Mungu nilipofika hapa nikapata uponyaji. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu, hii madhabahu kwa kweli inatupigania sana.